Habari, karibu ndugu mkulima, karibu katika chaneli hii ili uweze kujifunza mengi kuhusu kilimo. Kama wewe ni mara ya kwanza kuingia katika chaneli hii, basi nakuomba usubscribe kwenye akaunti hii ili uweze kupata taarifa mapema ya nini tumeposti ili uweze kukifuatilia na kujifunza. Kwa wewe ambaye ungependa kuungwa kwenye group letu la WhatsApp ambalo wapo wakulima wengi lakini pia kuna wataalamu kule, basi unaweza ukanitumia neno niunge, unaweza ukatuma ujumbe niunge kwenda namba 0656994167 na nitakuunga na utakutana. Unayoiona hii ni picha ya nyanya ambayo imeungua kitako na ni picha ambayo nilipost jana kwenye group letu la WhatsApp ambalo nimekwambia. Sasa niliposti kwa lengo moja kwamba wakulima walioko huko ambao ni wazoefu lakini na wataalamu pia waweze kutoa maoni yao au mawazo yao. Hizi ni baadhi ya comment ambazo zilitoka. Maoni haya yalitolewa na baadhi ya wakulima na wengine ni wataalamu. Sasa kwa upande wangu leo na mimi pia ningeweza kukutolea ufafanuzi zaidi pia kuhusu tatizo hili. Hili ni tatizo ambalo wala sio ugonjwa na wala sio mdudu kwamba amedunga, na huwa halitokei kwenye nyanya tu, lakini pia linatokea kwenye mazao mengine ikiwemo hoho. Tatizo hili huwa ni tatizo la kifiziolojia. Hili ni tatizo ambalo linasababishwa na ukosefu wa calcium, kirutubisho cha calcium. Sasa udongo wa shamba lako unapolima na una upungufu wa kirutubisho hichi, basi lazima tatizo hili litatokea, na endapo hauta kuwa umefanya vipimo na kuweka mbolea kwa wakati. Kuna swala sasa moja la kwamba mkulima anaweza akawa amefanya vipimo lakini ameweka pia na mbolea kwa kufuata utaratibu mzuri, lakini tatizo bado likawa lipo. Sasa hapo ndo tunakuja kwenye upande wa maji kwamba wakulima wengi kama walivyokalili kwamba hili ni tatizo la ukosefu, kwamba ukosefu wa maji, mkulima hanyeshei kwa wakati, lakini tatizo hili huwa ni ukosefu wa calcium. Ukosefu wa calcium hicho ndicho chanzo kikuu, lakini sababu nyingine ambayo tunaweza tukaiweka kama sababu ya kutokea kwa tatizo hili kwenye nyanya ni ukosefu wa maji au unyevunyevu wa kutosha kwenye udongo wa nyanya ulipolima. Unaponyeshea kwa kusuasua, maana yake hili tatizo lazima ukutane nalo. Lakini tatizo lingine sababu nyingine inaweza kupelekea tatizo hili kutokea ni kutokuweka mbolea katika wakati sahihi. Mbolea yenye kirutubisho cha calcium huwa tunashauri iwekwe kipindi matunda yanapoanza kutungwa au pale yanapoonyesha dalili ya kuanza kutungwa, ili yakianza kutungwa basi kirutubisho hichi kiweze kuyafanya yatungwe katika ubora. Sasa twende kwenye upande wa namna gani unaweza ukafanya ili kutatua tatizo hili. Kwanza kabisa ninachokusisitiza ni hakikisha unapima afya ya udongo wa shamba lako ili ujue mahitaji ya mbolea, kwamba wakati wa kupanda utatakiwa kuweka nini, wakati wa kukuzia, wakati wa maua na matunda utatakiwa kuweka mbolea ipi. Unapofanya vipimo, maana yake pia inakupunguzia hata gharama ya kuweka mbolea ovyo ovyo bila mpangilio, kwa sababu unakuta kuna aina mbolea wala haikuwa na uhitaji wa kuiweka. Njia nyingine ambayo unaweza ukaifanya ili kutatua tatizo hili sasa ni kuhakikisha unaweka mbolea na uweka mbolea katika utaratibu maalum kulingana na ukuaji wa mmea. Kama ni kukuzia basi weka ya kukuzia, kama ni kupandia weka ya kupandia, na kama ni kipindi cha maua na matunda basi weka ya maua na matunda. Kishafanya hivyo unachotakiwa kufanya sasa cha tatu ambacho ni njia sasa ya kutatua hii tatizo ni kuhakikisha unanyeshea maji ya kutosha. Usinyeshea ya kuzidi wala pungufu, lakini unyeshea ya kutosha kulingana na uhitaji wa nyanya. Unaponyeshea sasa unakuwa unaifanya ile calcium iweze kutembea kiurahisi kutoka kwenye udongo kupitia mizizi na yale matunda yaweze kutungwa katika ubora. Njia nyingine sasa ambayo unaweza ukaifanya, unaweza ukanyeshea na ukaweka matandazo. Ukishaweka matandazo maana yake unyevunyevu unakuwa umeuimarisha, unakuwa umeutunza, maana yake hauwezi kukauka kwa urahisi. Unyevunyevu unapokuwepo wa kutosha kwa muda mrefu, maana yake hata matunda yanapotungwa yanakuwa yapo kwenye ubora, kwa sababu virutubisho kama hichi cha calcium ambacho ni muhimu sana na ambacho huwa hakitembei kwa urahisi bila kuwepo unyevunyevu wa kutosha wala maji, basi kinakuwa na uwezo wa kutembea na kwenda kwenye mmea.
Njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia kutatua tatizo hili ni kuhakikisha unafanya palizi bila kujeruhi mizizi. Sasa inapo hasa hasa kipindi hiki kikifikia cha maua na matunda au matunda yanapoanza karibia kutungwa, yanapoanza kutungwa, ukiujeruhi mmea, maana yake matunda ambayo yatakuwa yametungwa kwenye mmea huu ambao uliujeruhi lazima yatokee ambayo yana papi, kwa sababu mizizi ndiyo inayochukua chakula kutoka kwenye udongo na kuisafirisha kupitia mfumo wa mmea ambao una mfumo wa usafirishaji wa virutubisho na maji. Maana yake mmea unakuwa haufikishi mbolea sehemu inakohitajika ambako ni kwenye matunda. Kwa hiyo hakikisha unafanya palizi bila kujeruhi mizizi au fanya palizi kwa kuwahi. Sasa haya ndiyo mambo ambayo ni muhimu sana ambayo unatakiwa kuyazingatia ili kuepukana na tatizo hili. Cha kwanza nimekwambia hakikisha unapima afya ya udongo wa shamba lako ili kutambua uhitaji wa mbolea, virutubisho gani vimepungua, vitatakiwa kuongezwa. Cha pili ni hakikisha unaweka mbolea kulingana na ukuaji wa mmea. Na jambo la tatu nimekwambia ni kuhakikisha unanyeshea maji yanayoridhisha, ili kuifanya ile calcium ambayo nimekwambia huwa ni ngumu kutembea, huwa haitembei kirahisi kutoka kwenye udongo kwenda kwenye mmea. Basi unapokuwepo na unyevunyevu au maji, maana yake inakuwa rahisi kutembea, usinyeshe kwa kusuasua. Jambo la tatu, la nne nimekwambia ni kuhakikisha unaweka matandazo ili kutunza ule unyevunyevu ukae kwa muda mrefu na kuifanya mimea yako ya nyanya iweze kupokea mbolea au kirutubisho hichi cha calcium kutoka kwenye udongo na kuyafanya yale matunda yatungwe katika ubora. Jambo lingine la tano ambalo nikwambia ni kuhakikisha unafanya palizi mapema kabla ya kipindi hichi cha maua au cha matunda yanapotungwa.